Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo na tunamshukuru Mungu kwa uwezo wake na nguvu zake. Na leo tushirikiane kwa ujumbe, Mungu ni kama nani? Na Mungu wetu ni Mungu ambaye ako na nguvu, ni Mungu ako na mamlaka. Na tunaona kwa kitabu cha Nehemia 9 kuanzia mstari wa 6 jinsi vile Ezra aliweza kueleza ama Nehemia vile aliweza kueleza kupitia kwa Ezra ya kwamba Mungu ni nani, na akamwomba Mungu. Ezra akaomba kwa sala ifuatayo: wewe peke yako ndiwe Mwenyezi Mungu, ndiye uliyefanya mbingu na jeshi lake lote, dunia na vyote viliomo, bahari na vyote viliomo, nawe ndiye uliyevihifadhi hai. Na jeshi lote la mbinguni la kuabudu wewe. Wewe ndiye Mwenyezi Mungu, Mungu uliyemchagua Abrahamu, ukamtoa toka Uri ya Wakaldayo na kumpa jina Abrahamu. Ukamwona kuwa yu mwadilifu mbele yako, ukafanya agano naye kuwapa wazawa wake nchi ya Wakanani, Wahiti, Waamori, Waperizi, Wayebusi na Wagirgashi. Alafu turuke kwa mstari wa 13. Kule mlimani Sinai ulishuka toka mbinguni na kuzungumza, ukawapa maagizo safi, sheria za kweli, kanuni nzuri na amri. Kwa njia ya Mose mtumishi wako ukawajulisha sabato yako takatifu, ukawaagiza kuzifuata amri, kanuni na sheria ulizowaamrisha. Walipokuwa njaa, ukawapa chakula kutoka mbinguni. Walipokuwa kiu, ukawapa maji kutoka kwenye mwamba. Ukawaagiza kuichukua nchi iliyokuwa umewaahidi. Sasa huyu Mungu wetu hapo tunaona ukuu wake na jinsi vile anavyojieleza ama yeye ni nani. Na pengine wewe umekuwa ukitafuta Mungu ni kama nani, Mungu anaweza kufananishwa na nani? Hatuwezi kumlinganisha, hatuwezi kumfananisha, maanake hata baba zetu aliwapa mana kutoka mbinguni, na walipopata hiyo mana waliweza kuitumia vibaya, manake wangechukua nyingi tu, wakichukua wanaenda wanakula, alafu wanabakisha. Na alipoona wanakula alafu wanabakisha, akawaambia hapana, inastahili mtu achukue ya siku moja peke yake. Kwa hivyo huyu Mungu wetu ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mtetezi ambaye tukimwita yuko hai, tukimwita anatupigania, tukimwita anatusaidia. Na wakati tumemtambua yeye katika tabia yake, jambo ambalo linafanyika, anajitukuza, anajitukuza, anajionyesha ukuu wake na utawala wake na nguvu zake. Na ndipo unaona kwa chochote kile ukimwita Mungu, Mungu wetu anatimiza. Wakati umemwita yeye anatimiza na anajidhihirisha na anakuwa yeye ni baba yetu. Kwa hivyo ujue mahali ulipo, kama hujawahi kuelewa nguvu za Mungu na utetezi wa Mungu na ni nani anaitwa Mungu, kuanzia sasa ugeuke katika maisha yako, kama vile huyu mtumishi alianza kueleza Mungu ni nani. Maanake akamwomba Mungu, Mungu naye akashuka. Na baadaye alipoendelea kuomba akajua tabia ya Mungu na ukuu wake na utawala wake na nguvu zake na ulinzi wake na sheria zake. Usikae tu mtu anaishi ambaye hana mwanzo na uelewi, lakini Mungu ukimhusisha maisha yako, mabadiliko nayo yatakuweko. Tukisoma Zaburi ya 139 mstari wa 13, maandiko yameandikwa hivi. Hapa tunaona Daudi anamtukuza Mungu, anasema wewe umeniumba mwili wangu wote, ulinitengeneza tumboni mwa mama yangu. Yaani anatambua ama anajitambulisha kwa Mungu ya kwamba wewe uliniumba tena tangu tumboni mwa mama yangu, wewe ndio umefanya hiyo kazi yote ya kunitengeneza. Kwa hivyo wewe ni dhahabu ya Mungu, wewe ni mfano wa Mungu, wewe ni mfano ambao unastahili ukaweze kuishi na kuendelea na tabia njema, kwa sababu wakati umemwambia wewe Bwana ndo uliniumba, wewe ndo ulinitengeneza, ako na uwezo wa kuendelea kukutengeneza kila siku. Tukitokana na kumjulisha yeye ni Mungu, anaachilianga jeshi la ulinzi. Lakini wakati tumesema hakuna Mungu, tumekuwa kama wapumbavu, kama wajinga, na anaweza kutuharibu wakati wowote kwa sababu ya kumkana. Mstari wa 14, Daudi akasema, na kusifu maana nimefanywa kwa namna ya ajabu, matendo yako ni ya ajabu, wewe wanijua kabisa kabisa. Umbo langu halikufichika kwako, nilipotungwa kwa siri na ustadi ndani ya dunia. Wewe uliniona hata kabla sijazaliwa. Uliandika kila kitu kitabuni mwako. Siku zangu zote ulinipanga hata kabla ya kuweko ile ya kwanza. Kwa hivyo Mungu upangia mtu ukiwa kule kwa tumbo, anakupangia. Na ndipo unaona ni muhimu sana mtu kuomba. Wakati hata kama ni mama kuomba wakati anapoendelea kubeba mimba yake. Maana ya kuomba ni kile Mungu ameanzisha akaweze kukamilisha, na wakati mtoto huyu atakuwa amezaliwa akaweze kufanya yale makusudio ya Mungu. Na muda mwingi wazazi hawaombei watoto wao wakiwa kwa tumbo, hawamuhusishi Mungu. Lakini unasikia Daudi vile alimuomba Mungu na vile alimuinua Mungu na vile alimsifu Mungu, akasema Bwana, yani ya kwamba kila kitu kilikuwa kimepangwa na wewe ulijua kila kitu. Na makusudio ya kuomba pia ukaweze kutimiza yale mambo na yale makusudio ya Mungu kukuumba na ukaweze kuja kuishi katika dunia. Na wakati unapoendelea kuishi, wakati unapoendelea kumtukuza yeye, anainuliwa juu na anaonyesha ukuu wake. Kwa sababu wakati umeweza kumuinua na umeweza kumwonyesha yeye ni nani, naye Bwana hujitukuza. Mambo ni mengi katika ulimwengu, lakini hatuwezi kuondoka katika uwepo wa Mungu. Tubakie katika uwepo wa Mungu, Mungu mwenyewe aendelee kutawala na aendelee kutenda na kujidhihirisha. Warumi 9 mstari wa 19 hadi 21.
Yaani ni kwamba Mungu wetu ako na nguvu. Mungu wetu ako na nguvu zote, na mpaka umjulishe na umpe nafasi ya kudhihirisha ukuu wake. Tunasoma maandiko hivi kwa kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi 9 kuanzia 19 hadi 21 imeandikwa hivi. Labda utaniuliza, ikiwa mambo yako hivyo Mungu unawezaje kumlaumu mtu? Ni nani awezaye kuyapinga mapenzi yake? Yaani hayo mapenzi ya Mungu ni nani awezaye kuyapinga? Unaona ule mpango wa Mungu hakuna mtu anaweza kupinga. Adui hujaribu lakini hawezi. Ndipo sababu unaona Mariamu na Yusufu walipoomba juu ya Yesu, Yesu aliweza kutekeleza yale makusudio ya Mungu. Na hata wakati walienda kuabudu kule Yerusalemu, Yesu alipobaki kanisani, bado Mungu alimkusanya kupitia kwa wazazi wake. Ni kwamba maandiko yanasema akakaa chini ya wazazi wake miaka 30. Kwa hivyo na wazazi wetu wanahitaji heshima yake na wanahitaji kutambuliwa kwa kazi ambayo wamefanya ya kutukusanya. Mstari wa 20 unasema hivi: lakini ewe binadamu, unani hata uthubutu kumhoji Mungu? Je, chungu chaweza kumuuliza mfinyanzi wake, kwa nini umenitengeneza namna hii? Kama vile wanadamu wengine husema, heri ningekuwa mwanamume, heri ningekuwa mwanamke, heri ningekuwa hivi na hivi. Yaani wewe unaingilia kazi ya Mungu. Huna uwezo wa kuingilia jinsi vile alivyokuweka. Hata kama ni wanawake huvaa vipuli, wanajipaka wanja na mambo kadha wa kadha katika miili yao, lakini una uwezo wa kuambia Mungu, mbona ikawa hivi, mbona ikawa vile. Maanake hata tukiweka hayo marembo hayawezi kukamilisha uumbaji. Uumbaji ule Mungu alifanya juu ya maisha yetu ni uumbaji ambao uko bora na timilifu. Mstari wa 21, mfinyanzi anaweza kutumia udongo apendavyo kufinyanga vyungu viwili kwa udongo ule ule, kimoja cha matumizi ya heshima na kingine kwa matumizi ya kawaida. Hivyo ndivyo ilivyo na Mungu. Alitaka kuonyesha ghadhabu yake na kujulisha uwezo wake. Basi alikuwa na saburi sana, akivumilia wote ambao waliokuwa na lengo la ghadhabu yake, ambao wastahili kuangamizwa. Yaani yeye alimleta Kristo ili atuokoe. Anatuadhibu wakati tunaenda kinyume na matakwa yake. Kwa hivyo mahali ulipo, kama huwezi kumtambua Mungu, kama huwezi kujali yale ya Mungu, hata adhabu yake inakungoja. Mstari wa 23, alitaka pia kudhihirisha wingi wa utukufu wake ambao aliutumainia sisi tulio na lengo la huruma yake, sisi ambao alikwisha kututayarisha kuupokea utukufu wake. Maana sisi ndio hao aliowaita, si kutoka miongoni mwa Wayahudi tu, bali pia kutoka kwa watu wa mataifa mengine. Maana ndivyo asemavyo katika kitabu cha Hosea, wale waliokuwa si watu wangu nitawaita watu wangu, naye sikupenda ataitwa mpenzi wangu. Na pale walipoambiwa nyinyi si wangu, hapo wataitwa watoto wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo tukijiingiza kwa Mungu kabisa, jambo ambalo litatendeka yani ni kwamba hatutaitwa watu, atatuita watoto wake, atatuita watoto wake. Kwa hivyo ujitayarishe na ujue ya kwamba lile jambo ambalo Mungu atatenda Atakuita mtoto wake wakati umekubaliana na yeye na ukajua ya kwamba yeye ni Mungu ambaye awezaye kutimiza yale makusudio yako. Kitabu cha Mambo ya Nyakati, kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza 29, mambo yameandikwa hivi. Kitabu cha Mambo ya Nyakati 29:11 imeandikwa hivi: Utukufu ni wako, ee Mwenyezi Mungu, una nguvu, utukufu, ushindi na enzi, vyote vilioko mbinguni na duniani ni vyako, ee Mwenyezi Mungu. Ufalme ni wako, nawe umetukuzwa umkuu juu ya vitu vyote. Utajiri na heshima hutoka kwako, vyote wa vitawala, uwezo na nguvu vimo mkononi mwako, nawe wawakuza uwapendao na kuwaimarisha wote. Sasa e Mungu wetu, tunakushukuru na kulisifu jina lako. Kwa hivyo ni utajiri unatokana na yeye. Pia tukisoma kwa maandiko kwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati ya kwamba yeye peke yake ndo ako na uwezo wa kufanya mtu akaweze kuwa tajiri. Hayo ni mapenzi yake ya kufanya mtu akaweze kuwa tajiri. Wakati tumemtambua ya kwamba utukufu na sifa vyote vinamrudia na anaachilia ushindi mkubwa na pia anaimarisha yale makusudio yake kwa maisha ya mtu ambaye anamtambua Mungu ni nani. Tukienda kwa kitabu cha Waefeso 3 imeandikwa hivi: kwake yeye ambaye kwa nguvu yake aifanyayo kazi ndani yetu aweza kufanya mambo makuu zaidi na yale tuwezavyo kumwomba na kufikiria. Kwake Mungu uwe utukufu katika kanisa na katika Kristo Yesu nyakati zote milele na milele. Amina. Kwake ambaye kwa nguvu yake ifanyayo kazi ndani na uweza na kufanya mambo zaidi. Kwa hivyo Mungu wetu ako na uwezo wa kufanya mambo zaidi. Usijione tu hapo ukajiona ati wewe ni mtu wa kawaida. Jua ya kwamba Mungu wetu ako na uwezo wa kufanya mambo zaidi ya akili zako. Yale mambo ambayo usiyoweza anakufikisha. Na ni kwamba nakwambia, tarajia, ukikaa kwa uwepo wake, jambo ambalo atafanya, ataweza kuthibitisha ya kwamba wewe si mtu wa kawaida. Unaona, Yesu alimuita mtoto wa seremala, lakini ukuu ule ulikuwa ndani yake. Ukuu huo pia tunautarajia. Kwa sababu gani? Alisema vile nimeshinda ndivyo mtakavyoshinda. Sasa hayo si ni makuu? Kwa hivyo kuna ushindi mkubwa wa kushinda vita vya dunia hii, wa kushinda wale wampingao Mungu, wa kushinda adui na kazi zake na majeshi yake yote. Manake hapa mahali tulipo tunapigana na falme mbili. Kuna ufalme ambao hautaki Mungu, kuna ufalme ambao nao unamtaka Mungu. Sasa huu ufalme mwingine kila wakati huwa unashindana na Mungu, ndipo unakuta kila wakati labda uko katika zile sauti mbili, ai, nifanye hivi ama nisifanye. Na kuambia ukweli, kama ni ya Mungu, sema kama Petero vile alikuwa anakanyanga kwa maji. Mungu, kwa vile ni wewe, hakika nitakanyanga maji na nitafika hapo baharini kwa ajili ni wewe. Na akakanyanga. Na unaweza kuimagine hata leo Mtu kukanyanga kwa maji. Petero alikanyanga maji mpaka akamfikia Yesu. Wakati alifikiria anakanyanga maji karibu azame, lakini aliposema kama ni wewe Bwana. Sasa kama ni yeye Bwana, hebu tumwamini, hebu tumuishie, hebu tukae upande wake, hebu tumtukuze yeye, hebu tumshukuru yeye. Haijalishi upungufu wa dunia hii, hayo ya mapungufu ni kama hasara tu, na hatupotezi, hatupotezi, tuko upande wake. Yeye atatujazia yale yanapungua, kama vile alimtendea Petero. Wakasema usiku kucha, Bwana mkubwa, tumelala tukitafuta samaki na hata moja hivi hatujaweza. Lakini pia tena huo wakati Petero akasema, Bwana, kama ni wewe, wacha niende tu, niende hapo umeniambia, niende hapo umeniambia. Hata Christina Shusho ameimba wimbo, Bwana mkubwa, usiku kucha tumelala. Haijalishi umepitia nini, haijalishi ni vita vya aina gani, wewe mtambue Mungu ya kwamba yuko, ako hapo mahali unaponisikiliza, hapo mahali umeketi, ama uko kitandani, ama unanipata siku ya leo, na kujulisha ya kwamba huyu Mungu wetu yuko hai na matendo yake ni matendo makuu, anatimiza. Tunaona huyu Petero akishika samaki, akawaita wenzake, njoni, nyavu zinakatika, na kwamba ikajulikana ya kwamba kuna Mungu. Kitabu cha Waefeso, tunaenda kabla tujaenda Waefeso, tuende kitabu cha Waibrania. Waibrania 4 mstari wa 13. Hakuna kiumbe chochote kilichofika mbele ya Mungu, kila kitu kimefunuliwa. Twapaswa kutoa hoja ya matendo yetu. Mstari wa 14, basi tuzingatie, haleluya, zingatia, zingatia kabisa, tuzingatie kwa makini imani tunavyoungama, maana tunaye kuhani mkuu aliyeingia mpaka mbinguni, Yesu mwana wa Mungu. Huyu kuhani mkuu wetu anaelewa kabisa unyonge wetu. Yeye mwenyewe alijaribiwa kama sisi kwa kila namna, lakini hakutenda dhambi. Basi tukaribie bila hofu kiti cha enzi cha Mungu mwenye neema, tupokee huruma na neema ya kutusaidia wakati wa shida. Na Biblia zingine zimeandika wakati wa mahitaji. Haleluya. Tukaribie kiti cha neema nyingi na huruma nyingi, ili tupokee neema hii wakati wa shida na mahitaji yetu, na ni kwamba Mungu ako upande wetu. Haleluya. Mungu ako upande wetu. Na tukisoma kitabu cha Yohana, Yohana wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 20 imeandikwa hivi. Wacha tuanze 19 kabisa. Hivyo ndivyo tuwezavyo kuwa na hakika ya kwamba sisi ni watu wa kweli na hatukuwa na wasiwasi mbele ya Mungu. Mstari wa 20, kwa maana hata kama dhamiri yetu yatuhukumu, twajua ya kwamba Mungu ni mkuu kuliko dhamiri, ya kwamba yeye ajua kila kitu. Wapenzi wangu, daima dhamiri yetu haina lawama juu yetu, basi twaweza kuwa na uthabiti mbele za Mungu na kupokea kwake chochote tunachoomba, maana tunazitii amri zake na kufanya yale yanayompendeza. Na amri yake ndiyo hii, kumwamini mwanaye Yesu Kristo na kupendana kama alivyotuamuru. Anayezitii amri za Mungu anaishi katika muungano na Mungu, na Mungu anaishi katika muungano naye kwa njia ya Roho ambayo Mungu ametujalia. Sisi twajua kwamba Mungu anaishi katika muungano nasi. Kwa hivyo ni kwamba tunahitajika tukamwamini Yesu Kristo, na wakati tunamwamini tujue ya kwamba tunaungana na yeye, na tukiungana na yeye yale mahitaji yetu Mungu wetu anatutimizia. Yale mambo ambayo yanatusumbua anatutimizia. Mahitaji yako ni gani jioni ya leo? Mahitaji yako ni shida gani ambayo uko nayo? Ni ugonjwa? Ni ukosefu? Ni upungufu wa aina gani? Je, ni school fees? Ni safari unataka kwenda? Umekosa passport? Basi mwamini Bwana na akutendee sasa katika jina la Yesu Kristo. Akutimizie sawa na maombi yako ya kumtambua ya kwamba yuko Mungu ambaye anatuambia tukaribie katika kiti cha rehema wakati wa shida na wakati wa mahitaji. Akutimizie kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, magonjwa yote yakauke sasa, kansa ikauke, presha ikauke katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya sukari hayana uwezo katika jina la Yesu. Kila nguvu inayoleta shida kwa maisha yako tunaikomesha katika jina la Yesu. Mipaka ya shamba, Bwana ingilia kati katika hizi siku za mwisho. Yule ambaye amekuwa tayari kujua Mungu ni nani, naye mjibu kwa moto katika hiyo mipaka ya shamba. Ingilia Jehova kwa damu yako na utawale, na Bwana uwe jibu. Yule ako na shida ya fedha, timiza Bwana katika jina la Yesu Kristo. Fungua mbingu, mtumishi wako akaweze kutembea katika mbingu zilizo wazi kwa mahitaji ya fedha, akaweze kufikia yale makusudio yako, kukutolea na kukuishia. Ni kwa jina la Baba na la Mwana tunatumbukiza maombi haya na kipindi hiki ndani ya kisima cha damu, na kila anayemsikiliza ataweza kushinda vita kama vile ulivyoshinda. Asante Bwana kwa kutushindia. Asante Bwana kwa kutushindia. Asante Roho Mtakatifu kwa kutushindia, na sifa ni zako. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen.